Je, una bidhaa huduma ambayo unataka kuiuza mahali na unatafuta soko? Kuna njia nne za haraka sana unaweza ukazitumia kujua au kutengeneza mbinu za kupata soko ambalo unalitafuta. Na ukitumia yote kati ya hii inaweza ikakusaidia kupanua uwezekano wako wa kuingia kwenye hilo soko na kupata wateja kwa haraka. Cha kwanza kabisa, angalia sehemu ambazo tayari una entry point. Hili ni la muhimu sana. Kuingia kwenye soko lote jipya ni jambo gumu kidogo, ni jambo ambalo linaweza likakupa ugumu kidogo. Lakini kuna maeneo ambayo tayari una entry point, maeneo ambayo tunasema una advantage tayari, maeneo ambayo tayari pengine kuna watu unafahamiana nao. Kwa mfano, ofisini kwako tayari hilo ni soko ambalo una entry point. Watu uliosoma nao shule moja tayari una entry point. Ofisi ambayo kuna mtu unamfahamu, hiyo tayari ni entry point. Kwa hiyo wakati wote unajaribu kujiuliza ni ili soko nina entry point. Ukiwa na entry point eneo lolote lile, maanake ni sehemu nzuri ya kuanza kutafuta wateja kwenye eneo hilo kuliko eneo lingine lolote. Jambo la pili ambalo unaangalia, fuatilia wapinzani wako. Huwa wanajitangaza katika maeneo gani? Ili kujua soko zuri, angalia pia waliotangulia kwenye hiyo biashara au wale ambao wako juu kwenye hiyo biashara. Huwaga wanalenga kwenye maeneo gani? Huwaga wanajitangaza kwenye vitu gani? Wanawalenga watu wa namna gani? Manake wao tayari wanakuwa wame pay the price, wamelipa gharama ya kuchunguza soko, wamefanya kitu tunaita market research. Wameshafanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo ukiwaona wanang'ang'ania kutangaza maeneo fulani au wanang'ang'ania kuwataka watu wa namna fulani kwenye soko, maanake walishafanya utafiti wao wakagundua ni soko husika. Kwa hiyo wewe pia unapofanya, unajaribu kuwa study, unajaribu kuangalia wana concentrate wapi, wanaangalia zaidi maeneo gani. Ukiona yale maeneo ambayo wao wanaweka nguvu kubwa, tafsiri yake hayo ni maeneo ambayo tayari ni soko kwako pia. Kwa hiyo unajipanga sasa kulingana na uwezo wako, kulingana na nguvu ulionayo ya kuingia sokoni, unawezaje kuingia katika hayo maeneo. Jambo la tatu ni kwamba onyesha impact ya bidhaa yako. Onyesha impact ya bidhaa yako. Hii ni njia nzuri sana ya kuingia sokoni. Kwa hiyo unajaribu kuonyesha kwamba bidhaa yako inaleta matokeo gani. Siku zote kumbuka jambo hili kwamba features tell, benefits sell. Kwamba unaposema bidhaa yangu ina kilo fulani, ina ukubwa fulani, hizo ni features. Hizo zinampa mtu tu taarifa ya bidhaa yako ikoje. Lakini kinachouza ni benefit, kinachouza ni faida. Ndio maana tunasema features tell, benefits sell. Kwamba watu wananunua ile faida, kwamba nikitumia bidhaa yako napata faida gani, inaniongezea kitu gani, au inaniondolea usumbufu gani au changamoto gani. Kwa hiyo kila wakati bidhaa yako kama unataka kuingia kwenye soko, jaribu kutoa tafsiri ya faida inayopatikana kwa kutumia bidhaa yako. Na kumbuka siku zote watu wanatafuta vitu viwili tu kwenye bidhaa. Cha kwanza, wanataka kupata faida, wanataka kupata raha zaidi kwa kutumia bidhaa yako, inaondolea pengine usumbufu fulani. Kwa hiyo kuna raha fulani wataipata kwa sababu ya kutumia bidhaa yako. Lakini cha pili, watu wanataka kuondoa maumivu ambao wanakutana nayo. Kwa hiyo kuna maumivu, kuna pain wanayo. Sasa bidhaa yako inatakiwa ijibu maswali. Kwa wakati wote unapojaribu kuelezea impact ya bidhaa yako, jaribu kuangalia vitu viwili. Either kuna maumivu unataka kuondolea au kuna raha unataka uwape. Ndivyo unavyoweza kuitangaza bidhaa yako haraka na kuingia kwenye soko. Cha mwisho kabisa, omba reference au referrals. Kwamba mtu anapotumia bidhaa yako ukamwona ameridhika, muulize, hivi unafikiri ni nani mwingine ambaye anaweza akawa anahitaji bidhaa hii? Mara nyingi sana watu ukiuliza hivyo waga hawezi kukataa. Au unaambiwa naomba unipe hata watu wawili tu ambao nafikiri naweza pia wakafaidika na bidhaa hii. Lakini hiyo unamuuliza yule mteja ambaye ameridhika, yuko satisfied na bidhaa yako. Ukimuuliza ambaye amechukia, maana yake atakasirika. Lakini yule ambaye ameridhika vizuri na bidhaa yako, bwana, naona umefurahi sana bidhaa yangu, umefurahi sana huduma yangu, atasema ndio. Sema sasa naomba unisaidie kitu kimoja. Naomba unitafutie hata watu wawili au watatu ambao unafikiri naweza nikawasiliana nao ukawaeleza kuhusu bidhaa yako. Na kwa sababu ni yeye ndo atakayekuwa amerecommend, utakapowasiliana na watu utaambiwa nimeambiwa na mtu fulani, nina kitu fulani, itakuwa ni rahisi sana, inakuwa ni entry point kuliko uanze kutafuta wateja wapya peke yako mwenyewe na mwenyewe, inakuwa ni changamoto sana. Hizi ni njia nne ambazo unaweza ukazitumia kuingia sokoni kupeleka bidhaa au huduma yako. Hebu niambie, wewe unafikiri ni ipi ambayo kwa kweli sasa hivi ulipo inaweza ikakupatia matokeo makubwa kuliko nyingine? Niandike hapo chini kwenye comment ili tuweze kushauriana zaidi. See you at the top.